إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyopaswa kujihusia nafsi yangu katika khutba hii kwa aya ambayo tumeianza kuisoma mwanzo wa khutba, inawiana na kusadifiana na wakati tuliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari kwamba alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum ma'lumat. Na mufassirun wakawa wanasema kwamba ni Dhulqa'da wa Dhulhijja, na wako waliosema Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja. Hii ndio miezi ya hija, na Allah akasema faman faradha fihinna alhajja, yoyote yule ambaye atakayekusudia akanuilia ndani ya miezi hiyo hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Kwa hiyo yote yule ambaye atakayekusudia na kunuilia katika miezi hii hija, basi asiseme wala kuzungumza kauli chafu, na chochote kile ambacho nyinyi mtakachokifanya basi Allah anakijua kitu hicho. Chukueni zawadi, hakika bora ya zawadi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu alipozungumzia ibada ya hija katika aya hii, lakini aya nyuma yake kadhalika akazungumza tena jambo la amri ya hija na umra kwamba lifanywe kwa ajili yake, wa atimu alhajja wal umrata lillah, na timizeni hija pamoja na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu ikaja aya hii alhajju ashhurun ma'lumat, halafu zikaja aya nyingine zenye kuzungumzia ibada, kadhalika yale yanayofanywa katika mashair kule Arafa, Muzdalifa, kadhalika na Makka katika tawafu al-ifadha ambayo ndani yake kuna sa'i, kadhalika katika ayamu tashrik, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah katika masiku machache. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Yoyote yule ambaye atakayeharakisha ndani ya siku mbili, ikawa mwezi 12 na anaondoka Mina baada ya kupiga mawe siku ya pili, ndani ya ayamu tashriq hakuna ubaya kwake. Waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, na yule atakayechelewesha, yani baada ya siku 12 akarudi tena Mina, akaenda akapiga mawe jioni ya siku ya 13, alafu akarudi zake Makka. Lakini kwa yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah min albidaya ila nihaya amara bittaqwa, kuanzia mwanzo wa ibada ya hija katika aya hizi za suratul Baqara mpaka mwisho wake amezifungamanisha na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya mwanzo wa atimul hajja, na kadhalika hii wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, ameifungamanisha ibada ya hija na jambo zima la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo moja. Lakini la pili, katika aya hizi Allah ametaja hukumu ambazo zinafungamana na ibada nzima ya hija, ambazo ufafanuzi wake na utekelezaji wake umekuja kuonyeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 10 alipokwenda kuhiji yeye, akawa anahiji juu ya ngamia wake, na akawaambia watu litaakhudhu anni manasikakum, ili mupate kuchukua kwangu mimi, kutoka kwangu mimi utaratibu wenu wa ibada yenu. Kwa hiyo kwa maneno haya ikawa ibada ya hija kuanziwa mwanzo wake, kuhirimiwa kwake mpaka kuaga kwake, tawafu alwadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha yale yaliyotajwa na kuambiwa kuzungumzwa na Allah katika aya hizi ambazo zipo katika suratul Baqara. Hukumu zote zenye kufungamana na ibada ya hija Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda akazibainisha mbele za watu, na watu wakauliza masala, na Mtume akawafafanulia na akayaweka mambo wazi. Hapa kuna jambo la kuzingatia katika haya. Awalan, la mwanzo, baada ya kumcha Allah, mwenye kukusudia ibada ya hija, hasa kwa wakati ambao tuliokuwa nao, baadhi ya mahujaji wameshaondoka katika miji yetu tokea tarehe 10 Dhulqa'da, na wengine wataanza kuondoka kwa wingi kuanzia mwezi 20, tarehe 20 na kwenda mbele. Lakini nasaha ambazo mimi na inasihi nafsi yangu na wengineo katika wale wenye kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la ibada ya hija tayari limekwishabainishwa na limewekwa wazi. Kinachotulazimu ni kuisoma ibada yetu kabla ya kuingia na watu kufanya makosa ambayo yanaonekana kwamba imepuuzwa elimu kufuatwa, au wale wanaoizungumza wakawa hawakuzungumza udhahiri wake na usahihi wake, ima kwa kujua au ima kutokujua. Lakini ni wajibu wa kila mmoja, kwa sababu bado kuanzia sasa, ikiwa leo ni mwezi 18 mpaka mwezi 8 Dhulhijja, hapa kuna wiki tatu zimesubiria au zinatusubiri. Ni wakati tosha wa mtu kukaa akajifunza akaijua ibada yake, au kuna wiki mbili ikiwa ametanguliza umra, ili aweze kuisoma ibada yake aifanye kwa ufanisi, kwa sababu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Mtume anatuambia kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu, elimu ile ambayo mtu inamlazimikia katika amali zake za wajibu na zile zilizopendezeshwa kwake kila siku, ajue elimu yake namna gani ya kutendwa na kutekelezwa ibada hiyo. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anatuambia kwamba al-ilmu imamu al-amal, Wa qaidun lahu wal amalu tabi'un lahu wa mu'tammun bihi. Elimu ndiyo imamu, elimu ndiyo kiongozi wa amali, na amali zinaiga elimu na kuifuata elimu. Fakullu amali la yakunu khalfa alilmi muqtadiyan bihi ghayra nafi'in bal mudirratun. Kila amali ambayo haitakuwa nyuma ya elimu, elimu iko mbele, amali ndio iko nyuma. Yani mtu kabla ya kutenda anajiuliza, kwani yatendwa vipi? Ilman, kielimu. Ikiwa ni amri kutoka kwa Allah, basi mtume kaitekeleza vipi? Na ikiwa ni amri ya Allah na amri ya mtume wake, masahaba waliitekeleza vipi amri hii ya Allah pamoja na mtume wake? Sasa kila elimu ambayo, kila amali ambayo haiko nyuma ya elimu, elimu inaiongoza amali, haiwezi kuleta manufaa, bali hiyo ni yenye kudhuru, au kama qala rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo nasaha kwa mahujaji, jambo la kushikamana na bora ya zawadi ya kuchukua kwa hujaji baada taqwa Allah, alilmu, elimu mtu ya ibada yake, elimu ya kumjua Mola wake, elimu ya kumjua mtume wake, ilmu alkitabi wa sunna. Anayekwenda kumwabudia ni Allah, anayemfuata katika kumwabudia Allah ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika awajue masahaba, wao ndio waliotekeleza ibada hizi baada ya kuondoka. Atakapokosa haya, mtenda ibada huyu itakuwa ni kipofu, hajui kuongoza njia anayokwenda na atapotea, hawezi kupatia sawa kwa sababu hajui kule anakokwenda wala halijui lile analokusudia alifanye kwa namna gani. Allah jalla sha'nu anatuambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah, elewa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dhanbik, taka msamaha kwa ajili ya nafsi yako, walilmu'minina walmu'minat. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, fabada'a bililmi qabla al-qawl wal-amal. Allah ameanza katika aya hii na elimu kwanza, fa'lam, kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar akayanukuu katika fathu maneno ya Ibn Munir rahimahullahu ta'ala, akasema arada, amekusudia anna al-ilma shartu li sihhati al-qawli wal-amal fala yu'tabarani illa bihi. Amekusudia Allah amrehemu al-Imam al-Bukhari kwamba elimu ni sharti ya kusihi kauli anayosema mtu na kitendo anachokifanya mtu. Viwili hivi, kauli yake na kitendo chake, hata havitazingatiwa isipokuwa kwa kutumia elimu. Fahuwa mutaqaddimu alayhima, elimu inatangulia kauli na kuitangulia amali. Kwanza elimu, tutasema elimu kwanza, li'annahu musahihatun linniyati almusahihatu lil'amal, kwa sababu elimu ndiyo ambayo inaisahihisha nia ya mtu, nia ndiyo ambayo inasahihisha amali ya mtu. Elimu inasahihisha nia na nia inaisahihisha amali. Kwa hiyo ni vitu vyenye kutegemeana. Tunaofunga safari na tukuanza kuaga na kufunga mabegi yetu na wale waliotangulia, haya ndiyo mambo ya kuyazingatia wakati wa sasa. Jambo kubwa zaidi, mtu ili ibada yake iwe ya sawa, jambo la mwanzo ni ilmu, ili uabudiaji wake na utumwa wake wa kumtumikia Allah uwe ni wasawa, ni lazima amjue Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni jambo la elimu. Jambo la pili na jambo la tatu al-ikhlas, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa atimmu al-hajja wal-umrata lillah, timizeni hija pamoja na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الله سبحانه وتعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sema hakika si vinginevyo, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema kwamba mimi ni mtu mfano wenu, tofauti yake pamefunuliwa wahi kwangu mimi. Annama ilahukum ilahu wahid, hakika muabudiwa wenu Allah anayestahiki kuabudiwa ni Allah mmoja. Yoyote yule ambaye faman kana yarju liqa'a rabbih, anayetaraji kukutana na Mola wake, basi falyamal amalan salihan, atende amali iliyokuwa njema, wala yushrik biibadati rabbih ahadan, asimshirikishe na yoyote katika ibada za Mola wake. Amalun salih la yakunu illa bil ikhlas wal mutabaa, haiwi isipokuwa kwa kufanya kwa ajili ya Allah na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Qayyim akasema, ja'ala Allahu al-ikhlasa wal-mutaba'ata sababa liqabuli al-amal, fa idha fuqida lam yutaqabbal al-amal. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ikhlas pamoja na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sababu ya kukubaliwa amali. Kwanza ni ikhlas, la pili ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule aliyesema litakhudhu anni manasikakum. Hii ibada ya hija haina madhehebu, kwamba jambo mtu anakatazwa hili ni bid'a, asema sisi madhehebu yetu yanakubali. Hapana, madhehebu hayo yawe ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah amejalia ikhlas na kumfuata Mtume ni sababu mbili za kukubaliwa matendo. Ikikosekana viwili hivyo, amali haiwezi kukubaliwa. Yani vyote viwili kwa pamoja, ikhlas kadhalika walmutabaa, mutabaatu rasulillah ni kama miguu miwili kwa mwanadamu, kama miguu miwili ya mwanadamu akitembea mmoja, uzito wote unakuwa katika mguu mmoja, na ni mwepesi mtu huyo kuanguka, tofauti na yule aliyesimama kwenye miguu miwili. Kwa hiyo jambo la kwanza, la pili ambalo ni la tatu baada taqwallahi wal ilmi, huwa al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala wal mutaba'atu rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم من أحد من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Yoyote yule ambaye atakayetenda amali yoyote hakuna juu ya amali hiyo amri yetu, basi hiyo ni yenye kurejeshwa. Ibada haitaki mawazo wala fikra wala kubuni kwamba mimi nimeona nifanye hivi. Al-Hafidh bin Rajab rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaitaja hadithi hii akasema, fa hadha alhadith huwa aslun adhimun min usuli alislam wa huwa kamizani lil'a'mali fi dhahiriha, wa kama anna haditha innama al'amalu binniyat mizanu lil'a'mali fi batiniha. Hadithi hii, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu, kwani hadithi hii ni kama kipimo cha kuyapima matendo, cha kuipima amali nje yake. Kabla hujaitenda amali nje tu tunakutazama, je, umemfuata Mtume katika ibada yako? Kwa hiyo kipimo chake ibada yako ni kuipeleka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa hadithi innamal a'malu binniyat mizanun lil a'mali fi batiniha, ni mizani, ni kipimo cha amali ndani yake, kwa sababu la ndani hatulijui, la ndani analolijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada inapimwa kwenye hadithi hii ya Umar, kwenye hadithi hii ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Fakadha fakullu amalin la yuradu fihi wajhu Allah, kila amali ambayo hapatakiwi hapakusudiwi ndani ya amali hiyo kutakikana uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa li'amilihi fihi thawabun, hakuna malipo kwa yule ambaye atakayetenda amali hiyo ndani yake. Ajue hivyo anayemkusudia ni nani?
Aweza kwamba amekusudia mwanzo, anamkusudia Allah, katikati yake sasa, ngoja watu niwaonyeshe, ngoja watu wanione nimeondoka, hawajui. Watajuaje kama mimi nimeshaondoka na sasa nimesimama Arafa au nipo sehemu nyingine? Ataanza kujipiga picha na kuweka katika profaili yake au status yake au maneno atakayozungumza na picha zake kuanza kuonekana. Watu wataanza kumuuliza, ni wewe huyo? Naam, ndio mimi mwenyewe, hapa niko sehemu fulani hapo. Wa kumtangazia wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, si rafiki wala mjomba. Huyu ulimuaga wakati wewe unaondoka, kwamba mimi naondoka na kwenda safari, nakuhusia na nakunasihi hili pamoja na lile, kwa yale tuliyokosana katika haki ya binadamu na binadamu, naomba tusameheane. Hayo yanatosha, hahitaji kuona picha yako yuko Arafa, yuko katika Safa, au yuko katika tawaf, au yuko ndani ya msikiti anaswali. Hilo halihitajiki, wala hakuna anayehitaji kuona kwake. Kumwambia kwako wewe unasafiri kwa ibada ya hija yatosha. Hawezi kuamini mwingine yoyote kwamba wewe umemwaga kwenda hija lakini umekwenda Marekani. Haingii akilini hilo. Kwa hiyo inatosha ibada Allah, tuzitakase ibada zetu na tuzifiche, tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuficha kwetu isipelekee kuliacha kulifanya jambo jema kwa kuogopa watu wataniona, lakini wewe ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yale ya al-Imam Ibn Rajab akasema, wakadha kullu amalin, na vile vile kila amali, laisa alayhi amru Allah wa rasulihi, hakuna juu yake amri ya Allah wala mtume wake, famardudun liamilihi, amali hiyo itarejeshwa kwa yule aliyeitenda. Fakullu man ahdatha fi ddini lam ya'dhan bihi Allah wa rasuluhu falaysa min ad-dini fi shay'in, yoyote yule ambaye atakayezusha katika jambo la dini hakuna amri iliyoruhusu ya Allah wala mtume wake, basi jambo hilo katika dini si chochote, yani si jambo lenye kuzingatiwa. Mahujaji wale ambao wanaikusudia nyumba ya Allah, jambo hili walizingatie. Safari yao, zawadi yao kwanza ya kuchukua ni kumcha Allah, pili ni ilmu, tatu ni al-ikhlas, na nne ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, kichwa na nguzo kubwa ya ibada yoyote ni elimu. Yale maeneo ambayo mahujaji wanayakusudia kwa ajili ya ibada ni nyumba ya Allah Makka na ndani ya mipaka yake, na kadhalika katika baadhi ya maeneo ambayo yanafungwa safari kwa ajili ya kukusudia maeneo hayo. Eneo la pili ni nyumba ya Allah, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mahujaji wengi wao hupata fursa nyingine ya kwenda kukusudia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kusali ndani yake. Katika makosa ya wengi katika mahujaji kusema na kwenda Madina kwa ajili ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tumsalie popote tulipo, hakika sala zetu zinamfikia yeye. Tunapokwenda Madina, kusudio letu sisi ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya Madina kadhalika kunapatikana ziara nyingine, kama mtu kukusudia Masjid Quba, kama Mtume alivyosema, man tawalla fi baitihi thumma ata hadha almasjida fasalla rak'atayn ka ajri umrati, yoyote yule ambaye atakayejitoharisha nyumbani kwake kisha akaja msikiti huu, basi hakika huyo akaswali ndani yake ana ujira wa umra. Kama panavyosunishwa kwenda kuwazuru mashahidi wa Uhud, kama panavyosunishwa kwenda katika makaburi ya Baqi, kadhalika mtu kwenda kuliona kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ziara inayowahusu wanaume katika maeneo haya, akamsalia Mtume, akamsalimia Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, akasogea, assalamu alayka ya Aba Bakri, assalamu alayka ya Umar. Haya ndiyo yaliyosunishwa. Lakini mtu kufika Maka au Madina akawa anatafuta maeneo maalumu, akawa anapanda au anakwenda na kujichukua video au picha, anasali katika maeneo hayo, Akiangaliwa ndani ya Qur'ani, ikiangaliwa aya katika Qur'ani, hakuna iliyokuja kuamrisha hilo, haikuja sunna kuamrisha hilo, wala masahaba hawakulifanya hilo, lakini yeye akawa ndio anaswali. Ukimuuliza kwambia hapa bwana ni Gharu Thawr, nimeingia mimi hili pango ambalo Mtume alijificha, nimepiga rakaa mbili au nimepiga 12, au amekwenda katika Jabal Hira, Jabalun Nur, akapanda juu yake akapiga 12 na mfano wake, na sehemu nyingine yeye sala sala na sala. Huu sio uchaji, kwa sababu masahaba hawakufanya hayo. Yafanye yale ambayo yaliyothibiti, na hiyo ndiyo zawadi iliyokuwa bora unayoichukua wakati wa kwenda na kurudi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, radhiyallahu ta'ala anhu, katika maelezo ambayo yanasimuliwa na Musa bin Yunus rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba amara Umar bin al-Khattab biqat'i shajarati allati buyi'a tahtaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fa inna an-nasa kanu yadhhabuna fayusalluna tahtaha, kwamba Umar aliamrisha ukakatwe ule mti ambao alichukua kiapo cha utiifu cha masahaba, kwa sababu watu walikuwa wanakwenda na wanaswali chini ya mti ule, akaamrisha ukakatwe, yani uondoshwe. Hebu jiulize, ndani ya kipindi chake hawa waliokuja baada ya masahaba wanaliona hili, Umar akasema uondolewe mti huu, mti ambao umetajwa ndani ya Qur'an katika suratul Fath, anasema ukatwe. Kadhalika na riwaya nyingine zilizokuja katika hili, Ma'mur ibn Suwaid rahimahullah ta'ala asema sallaitu ma'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu salat al-fajr, mimi nilisali na Umar ibn al-Khattab, sallaitu ma'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu bi tariq Makkah salat al-fajr, salat as-subh, mimi nilisali na Umar njiani, katika njia ya kuelekea Makka, sala ya asubuhi. Thumma ra'a an-nas yadhhabun, kisha akawaona watu wanakwenda. Alipouliza thumma ra'a an-nas yadhhabuna madhahib, akaona watu wanakwenda huku na kule. Faqala aina yadhhabu haula, akasema hawa wanakwenda wapi? Faqila ya amira almu'minin masjidun salla fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa ewe amiri wa waumini, kuna sehemu ya mswala ambayo aliswali ndani ya eneo hilo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fahum yusalluna fihi, watu wanakwenda kuswali katika maeneo hayo. Faqala inma halaka man kana qablakum, Umar akasema hakika si vinginevyo wameangamia wale ambao waliokuwepo kabla yenu, bimithli hadha, kwa mfano wa vitu kama hivi. Kanu yattabi'una athara anbiyaihim, walikuwa wao wanafuata fuata kwenye mabaki, yani kwenye sehemu ambazo walisimama au kufanya ibada mitume yao. Wayattakhidhunaha kanaisa wa bi'an, halafu wakawa wanayafanya maeneo hayo ni makanisa pamoja na mahekalu. Kanisa ni maabadu nasara wa bi'u ni maabadu yahudi. Kwa hiyo maeneo hayo wakawa wanayafanya ni maeneo ya ibada, makanisa pamoja na mahekalu. Kisha Umar akasema faman adrakathu salatu fi hadhihi almasajidi falyusalli, yoyote yule ambaye itakayomdiriki yeye sala katika maeneo haya ambayo mtume aliswali, basi na aswali. Kaenda katika safari yake, wakafika pahali wao wakawa wamesimama, watoka zao Makka wanaenda zao Madina, wakafika sehemu labda wakasimama Uhud au wakasimama Badri, akaambiwa hapa mtume aliswali rakaa mbili, na yeye ilimkuta swala, hakukusudia kwenda pale kuswali rakaa mbili, basi huyo na aswali. Lakini waman la falyumdi, yule ambaye hakudirikiwa na hilo basi na aendelee na safari yake. Hadha huwa fahamu salaf wa hadha huwa manhaj salaf rahimahumullah wa radiyallahu anhum jami'an. Haya ndiyo madhehebu yao na ndio mwenendo wao. Kwa hiyo wewe huwezi kuwazidi ubora na uchaji masahaba wa mtume wala wanafunzi wao, ukawa kila eneo unalokwenda au unaloliona au unasikia wewe wataka kuswali, wapiga picha ndani yake, na ukirudi nyingine unaziweka katika kuta za nyumba yako, hii ukumbini, hii chumbani, ile jikoni, nyingine koridor.
Nyingine ipo katika profile au status. Wewe itakusaidia nini katika hilo? Ibada yako huenda ukaiharibu. Lengo la mahujaji safari yao ni kuikusudia alhajj mabrur, fa innahu la jazaa'u illa aljanna, ambayo haina malipo isipokuwa pepo, haiwezi kupatikana ila kwa haya tuliyoyataja. Attaqwa fa innahu khairu zadi, taqwa ambayo ndiyo bora ya zawadi, al-ikhlas wal mutabaa wa kadhalika al-ilm. Haya mambo manne ndiyo ya kuyachukua hujaji akaweza kuyafanyia kazi, ili akirudi arudi awe ana hajjul mabrur, kadhalika au amebadilika baada ya pale alipokuwa, awe ni mwenye kuzidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.